Hizi ni screenshot zako Lady Jacqueline. Sawa. Tarehe 3 mwezi wa I think tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Ulikopa Okari De Rose 5000. Ulirudisha? Ulirudisha? Tarehe 26 mwezi wa 3 18,000 Lady Jacqueline. Bado tu ni kumuomba maana hauna uko na issues Kenya. Tarehe 28 mwezi wa 3 5,000 zingine. Tarehe 27 mwezi wa 4 3,500. Tarehe 26 mwezi wa 3 18,000. Hizo zote ni wewe. Alafu apart from that, Lady Jacqueline, juzi kwa live stream na kitu yenye nakwambia, mtu akikufanyia kitu mzuri hata kama ni kidogo, fikirianga saa zingine kile anakufanyia. I am so shocked by this screenshot. Ati Okari De Rose deposited 200,000 to your CDN bank kwa maana ameadopt mtoto kwa shule, akaamua kumsomesha, akaamua kulipa half of the year school fee. Yani 200,000 Kenya shillings. Guys, you cannot. Wacha
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
mwachane na msiongeleleane, si ndio? Msichafuliane majina huko nje. Lady Jacqueline right now amekuwa kama something else. Asubuhi nimelala ile nimeamka ndio ninaanza kupatana na simu hapa. Ati sikiza nikwambie. Ati anakuja kuform story ati Okari wanted to unalive me. First of all, me na Okari we have never gone astray. Hatujawahi kosana. Hatujawahi ingililiana. The only thing we can do is to meet on live streams, we talk, we tunaongea na tunaelewana. Na inaisha. Sijawahi mpata mahali yote hata kuwa wapi. Sawa? Sasa wewe unakuja Lady Jacqueline unafungua live stream kusema ati Peter Kioi wanted. Lady Jacqueline, I want to put some basic sense in your mind. The fact that Okari is supporting this girl called Ati, alafu unampigia behind the tent kumuuliza kwa nini unaenda kusupport Ati, now you have to support my school. Kwani shule ni yake? That woman called me with a lot of bitterness today. Okari called me today with a lot of bitterness. Amekanyanga, amekasirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuja kuwekelewa maneno ambayo eti Peter Kioi na mimi nataka kuweka wazi. There is no woman like Okari who wanted to analyze me. It is Lady Jacqueline with full of lies. Ndio manake jana alikuwa anakuja akihanghang kwa hii guest hapa. Manake ni mchango anataka. Tafuta mchango polepole mwanamke bila kutumia jina za watu. Kumpafu. Wewe uliharibu your support system. Sio Peter Kioi angekusaidianga. Ingekuwa ni Dula alikusaidia kitambo sana. Dula would have pushed you to a very big step. Lakini ulimtupanga kama takataka. Now that he's growing, you are looking for a way to go back to him through Peter Kioi, through people, someone else, through what? Na uliharibu support system yako. Wewe shule ulijenga ni yako. Can you imagine guys? You cannot imagine. Lady Jacqueline, hata nimekushangaa. Lady Jacqueline, umekuja Kenya. Ulienda pale Cozy Homes, sio Kimau. Ukakaa huko, ulikuwa unakaa na DCIO mpaka inafika saa 7 usiku. Alafu unasema for you to protect your reputation because of whatever you are doing there at Cozy Homes. Sasa ulikuwa unapigia Okari ya kupatia mahali ya kukaa. Ndiye anaenda kukupatia saa 8 ya usiku, ndiye anapigia wafanyikazi wake uende ukaishi huko. Unakuja Kenya, you lack some money, unatumia, wacha nikupatie. Nyamaza. Wacha nikueleze, sio wewe ndio umeamua niongee. Wewe ndio umenichokoza, sio mimi. Hizi ni screenshot zako Lady Jacqueline. Sawa. Tarehe 3 mwezi wa I think tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Ulikopa Okari De Rose 5000. Ulirudisha? Ulirudisha? Tarehe 26 mwezi wa 3 18,000 Lady Jacqueline. Bado tu ni kumuomba maana hauna uko na issues Kenya. Tarehe 28 mwezi wa 3 5,000 zingine. Tarehe 27 mwezi wa 4 3,500. Tarehe 26 mwezi wa 3 18,000. Hizo zote ni wewe.
Alafu apart from that, Lady Jacqueline, juzi kwa live stream na kitu yenye nakwambia, mtu akikufanyia kitu mzuri hata kama ni kidogo, fikirianga saa zingine kile anakufanyia. I am so shocked by this screenshot. Ati Okari de Rose deposited 200,000 to your CDN bank kwa maana ameadopt mtoto kwa shule, akaamua kumsomesha, akaamua kulipa half of the year school fee. Yani 200,000 Kenya shillings. Guys, you cannot. Wacha nikuwaoneshe. This one here. This one. Hizo zote za Lady Jacqueline. Eh? Yaani nashangaa. Wewe unaenda kusema ati huyo mwanamke alikuwa amepanga kuniana live just because ameenda kusupport ati. I'm asking you, Lady Jacqueline, kichwa yako imeharibika ama imekuwa maembe? Ati you are calling her behind the tent kumuuliza ati balance haziendani, haziendani kwa nini? Ulikuwa unataka kujua balance ya mtu? Kino wewe na hii level 4 yako umetuma roses 4 kuanzia uingie TikTok unakuja kuuliza balance. Wacha upumbavu wewe, tumia akili. Wewe unasikiza kenye nakwambia, si wacha respond yeye. Siulize kama amewahi lipa hiyo siku hizo, siku zote amewahi lipa mahali amekuwa akilala huyo DCIO na Lady Jacqueline amekuwa akimnini akimsponsor. Akikaa na yeye. Si hata jana DCIO amepiga simu kutaka kupatiwa pesa ya rent na Okari de Rose just because Lady Jacqueline is not paying her. Si mumuulize na kwa nini anamtumia na amlipi? Wacheni upumbavu bana, tufikirie saa zingine. Mimi nimekasirika juu Lady Jacqueline anaenda kuchukua jina yangu kuenda kusema ati Okari de Rose wanted to analyze me. How many were there ile siku tukifanya prank kwa kina na kina Geoffrey na kina Jennifer? Tukapigia Okari de Rose when I pranked her about the 3000. Didn't she send immediately? Is that person who wanted to analyze me? Is that person who wanted to harm me? For the first time nikuuliza swali wewe Lady Jacqueline, hata wacha tucheze hiyo recording. You see iko hapa. Si recording iko hapa Lady Jacqueline. Wacha kusema ati Peter Kioi might be working with my name. Yeah? Yeah? Uko wapi Shooting Star? Kuja hapa Shooting Star. Na kujua wewe lazima unipatie recording. Wacha tucheze recording. Hata leo nimekufollow tena na hii account nyingine. Tuangalie kitu ulikuwa unasema. Ndio hii.
Sasa ndiye akaniambia ya kwamba JB ali insist, JB akumrequest tu, JB ali insist ya kwamba ni yeye lazima auwe Peter Kioi, ya kwamba Okari ndio lazima amuulie Peter Kioi. Sasa nikamuuliza kwa nini JB alikuwa anataka kuua Peter Kioi, ya kwamba
Sasa nauliza kama huyu mama sio kichaa ama kitu imemwingia kwa kichwa, mimi na Okari de Rose tunaingililiana wapi? How do we get to that point? Na mimi nikianza kutukana wanawake mnanionanga mimi ndio wazimu. Thank you, Dula. Well, now I'm asking, wewe Lady Jacqueline, you messed when you messed up with this guy here. Ni kijana mdogo lakini ako na akili. You guys, you telling me ati Okari wanted to kill me for what reason? Niko na nini na yeye? Tumekosania. Ungekuwa unaongelelea Diana Ross, something that had never happened. Ungekuwa unaongelelea hiyo wakati wa kina Kiki Bianca. Right now tell me anybody in Kenya isipokuwa Kaswende family yenye mimi niko na shida nayo. Niambie. Mnaniambia nini? Kino mtu asiniweke kwa mdomo yake akishinda akitamba tamba huku, manake nimenyamaza. I am still the one and only Peter Kioi and I care less about nobody. How sasa Lady Jacqueline, you're bringing up issues. Yeah, I wanted to be kid, I wanted to be kid, so that you can instill fear in people, can you create dramas, can you bring some nonsense here? At sasa ndio nionekane tunataka ku seek sympathy. I'm not seeking sympathy in anything that you are bringing anything. Bring it on. Kumanyoko. My number is 0745788603. My email is sarunipeters021@gmail.com. Naishi Utawala Astro. Ukifika Baraka Apartment nitafute. Kino nyinyi, wacheni kunisumbua akili. Mnashinda mkijifanya hapa, oh mnaweza fanya, mnaweza fanya, mnaweza fanya. Si mkuje mkuje. Ni matakataka mmenizoea vibaya sana. Sitaki upumbavu mimi. Msinizoee. Lady Jacqueline, uenda ukatengeneza mashule zako huko na uende ukang'ang'ane. Sio uje uniletee ujinga kunitajia tajia watu hapa kwa maisha yangu. Oh, fulani anataka, fulani anataka. Si watake na wafanye, waache kung'ang'ana. Kwani mimi ni nani na mimi sio sipoteangi? Sina kuanga mahali niko kila siku.
Mbwa. Mwanamke mpumbavu na akili kidogo kwa nini? Ati mnashinda mkienda mkidiscuss huko ati Lady Jacqueline, you came here the other day, you opened a live stream ati mimi nilikuwa nataka kuchangisha na jina yako. For what reason? Why should I do that? Eh? Do you know what an assassin can do? They don't even talk to you. They just come do their thing and go. Wacheni na hizi za TikTok za kuja kusema oh, sijui, oh, nataka kuua, nataka kuua. Mtu mwenye anataka kufanya kitendo hakuambii, anakuja anatenda anaondoka. Sio mmoja tumeona. Kama akili yako inazeeka na inapata mmomonyoko wa ubongo, Lady Jacqueline, you never build, na hakuna mtu TikTok mwenye unampeleka shule. Hiyo shule unajenga unataka kukulia Wakenya kwa in the name of that school. You should know that it is not for any TikToker to help you, because if you are starting, if you want to be a philanthropist, you must be enabled. You must be someone that has your own capital, have your own money, you have secured it. There are things that you have donors from somewhere. Si eti maana saa hiyo Okari Rose is supporting Ati, you come here and say Peter Kioi wanted to be killed by Okari Rose. How do we get it? You cannot be a philanthropist, a poor philanthropist at any given point. There is no day you can come and stand before people and tell them I can give you this if you can. Kama wewe mwenyewe hujashiba, lazima tumbo yako ishibe ndio upeane. Lady Jacqueline, every time you bring in your issues here, you want drama so that people can come on your rescue. Yesterday you opened a live stream to cry on my name. I never told you anything. I never kicked you out because of nothing. I came to your live stream wakati ulikuwa unaenda kwa kina Diana Ross. I asked you, what is the essence of you going to Diana Ross? To create chaos and drama, because that is what you thrive. Wakati ulikuwa umeenda huko, wakati ulianza kusema ati umeshikwa. When I came and opened a live stream, I told the people that it's your own stupidity that took you there. You wanted a lot of attention, and I told people that I'm not going to choose people to come there as a group. If it is helping, it is individuals to help you, not a group of people, because they are not children, they are not family, and there is nothing that you have anything. Hapa kwa TikTok, you have no share with us. Sio kila kitu unapokeanga you tumbo krat unatugawia. Sasa unakuja kutumia jina yangu saizi. Alafu nikikuja kwa live yako unaniambia wewe toka hapa, wewe ni mtu wa mia mia. Sina haja na wewe. Jana unakuja unapanda kwa hii guest. Ulisahau wewe ni mimi ni mtu wa mia mia. Nilipokutoa hapo unaenda kulia kusema mimi nimekufukuza. Kwani nimekufukuza ulikuwa nimekuandika kazi hapa? Kina wewe mwanamke uko na akili mingi sana lakini imeisha because ya upumbavu hapa TikTok. Nimekuambia the only person who could have helped you by that time was Dula, because Dula is connected. There is that magazeti platform that will split. Toka basi uende kwa Abadans mkatoe wote masamaki kwa mto. Mwache kunisumbua akili. Unakuja hapa kutafuta Simba na jina langu. Ati Okari the Rose wanted to kill me for what reason? What reason? What reason do Okari the Rose have? Unaongea nini wewe mwanamke? Nini unasema?
Sasa ndiye akaniambia ya kwamba JB ali insist. JB akumrequest tu, JB ali insist ya kwamba ni yeye lazima auwe Peter Kioi, ya kwamba Okari.
Sasa hapa nyinyi mkisikia huyu mama anasema nini? What is this that is saying in Kenya right now? You are in Kenya, Lady Jacqueline, this is not UK. This is Kenya, Lady Jacqueline. I want you to mark what I'm saying. This is Kenya, and I'm so mad at you right now. This is Kenya. Whatever you are saying here, you must have something to substantiate with. You cannot come on live stream just to talk this nonsense. You cannot come here and talk this nonsense here. And you are in Kenya, Lady Jacqueline. Hii bangi yako unakula, unaamka tu asubuhi unaanza kuongea prrrr. It is not for you to talk on my behalf. It is not for you to protect me. You are not my mom, you are not my sister, you are not my grandmother, you are not my family, you are not my relative. You are nothing to me, not my girlfriend, not even my sugar mommy, motherfucker. Stop with me. Sitaki utoto mimi. Hiyo ujinga yenye mnaweza kuleta hapa kumanyoko. Mama mzima kama wewe, you came and decided and they knew that you are a lesbian at 70 years just after your menopause and everything. Mnakuja kuniambia nini nyinyi? Tabia hizi za menda yenye mnakuja kuniletea hapa, alafu mimi nikianza kutukana watu hapa mnaanza kuniona mimi ndio mbaya. Mnaanza kuniweka into a measure, kuniona kama nimerudi chini ama I'm still the one. Msilete upumbavu mimi. Mimi sitaki mtu mwenye akili yake inaweza rudishwa iende ikafanyiwe resetting tena irudi normal. Mimi sitaki watu kama hao kabisa kwa maisha yangu. Wewe kama umeamua kwenda kivyako, pita kivyako na mimi nipite kivyangu. I don't depend on you and neither do you depend on me. Umbwa. Stop with me. I'm so hurt by such words yenye wanashinda. Kila mwaka mtakuwa you will be bringing issues of killing, killing, killing. Kumanyoka, I am not Chira the one you took. Umbwa nyinyi. Takataka. Kasia za municipal. You come here, you want always to parade your issues here. Hii takataka hapa unashinda hapa.
Wewe, Lady Jacqueline, sikiza na unisikize vizuri. You are in Kenya and I am telling you, and this is not a threat. You are in Kenya. Ukitupatupa mdomo yako, wewe tupa vile unajua. Ukitupatupa mdomo yako ujue vile mwenye unaingililia. I'm so stupid by now. I'm so mad. I will not be frustrated and intimidated by such nonsense and stupid cartoons here. I will not. And I will not stand to see nonsense happening and to taking A, B, C, D from you. I am not going to take those because of your headache, my friend. If you have financial issues, go and find anything else to do. If right now you are taken to court, you are sued because of these words, will you substantiate anything? What do we have with Okari the Rose? Nothing. Nothing in common. We are just friends on TikTok. We always meet in platforms and leave. Just because she's supporting Ati right now, that is what triggers you right now, and you feel like, mbona unaenda kusupport Ati, mbona usikuje kwa guest yangu? A person that deposited 200,000 in your account, you cannot even have some small sense to think that this person have helped me somewhere. Alafu unakuja kwanza kutaka kunipiganisha na watu hapa left, right, center. Do you think I will always, always buy rumors? I want always facts that are substantiated. That today if I say that somebody wanted to do A, B, C, D, you have something to back you up. You cannot just wake up in the morning, start talking. This recording is so much nonsense. Let me tell you something. Hii.
Sasa ndiye akaniambia ya kwamba JB ali insist. JB akumrequest tu, JB ali insist ya kwamba ni yeye lazima auwe Peter Kioi, ya kwamba Okari ndio lazima amuulie Peter Kioi.
Hii ni nini? Hii ni nini? Mnakuja kuongea nini hapa hii? Hii si utoto hii, hata nyinyi mkiangalia. Hii si utoto. Mimi niamke nianze kufuatana na watu kwa live huku huku left right center, nianze kupigana na kila mtu just because there is something that is happening within their circle. If you have your issues, if you have your issues with people, go solve it within the jurisdiction. Leave me alone. Leave me out of that nonsense. Leave me out of that upumbavu yenye mnaendeleza huku. Nitoeni kabisa kwa hizo ujinga nyinyi. Nitoeni kabisa. Sitaki upumbavu mimi. I know when to pick fights and I not be helped. Stupid. And that one is done. I'm sorry, love. Ungeamka na results za Oasis. Uende nazo mpaka hapo. Results za Oasis. Chukua uzipeleke hapo. Uoneshe ndio hii diagnosis ya Oasis, ndio hii sikupata kaswende. Sasa unaamka na makara hata sijui, acha niwaambie kitu. Ati pia umekuwa too much. Peleka upumbavu huko na hiyo sura pana inakaa kama dishi ya matanga. Mwanamke unakaa sijui ni brown ama chocolate, lakini maisha yako yote imekaa dark. Kino wewe unakuja kuniambia kwa comment section nimezidi, kwani mimi ni wenu mbwa hii? Nilikwambia unifollow. Kuna mbali mwani kuandikia barua unifollow ama ukuje kwa live yako. Kwani mimi ni TikTok? Ati ukitumania notification lazima ukuje hapa. Mbwa koko, enda kapanue miguu kwa upanulia walevi wa chang'aa kumanyoko. Nikuone tena. Nikuone tena. Jaribu kuaminie. Lete karatasi mzima kama zile za ODM wakipeleka kotini. Move on, Peter. Nitakupiga block ya mkutu wewe. Alafu unaenda kusema ati wewe naweza kukupiga. Wewe naweza kukupiga. Mpige nani wewe? If you cannot beat your own brains. If your brains are telling ni Terry from Emirates. Oh, Emirates. Yeah. Ngoja kwanza nicharazane hapa. Sitaki kucharazana courtesy of Emirates Fashions Kisumu. Na charazana courtesy of MVP. Wewe nikuulize, huyu ananiambia somebody, nilimwona mtu kwa comment section akisema ati I depend on TikTok games. Peter Kioi. How many times do you see me gaming? Wachana na gaming, sometimes I play, it's okay. How many times do you see me telling you to tap tap? How many times do you see me telling you to send roses? I can have even 1.9 people and I end up without one bob in that, and I will still go and gift. I know I have no source of income. I have no job. I have nothing in this life very well, but I'm contented the way I am. I am good the way I am. Ni nini hiyo yenye mimi naweza kuwa ninasumbuka nayo? Niko sawa nikikula ugali wa chumvi, Mwenyezi Mungu atanibariki, kesho nitapata sukuma.
Lakini siwezi kuja kuwakanyangia chini niwaambie wewe huna maisha. Unaingia kwa interview show mpaka Obinna was so much. Alikasirika sana. Obinna, you are so patient. Jana you are so patient. Ati unaingia ati oh pi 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 pi. Mpaka anauliza yo, kwani amefikiri hapa ni watatu? Unaleta hata Sabrina kidogo hapo kuna mahali Peter, I saw you at Blue Bubble in Utawala. Sawa, that was me. You would have said hi. I'm not a celebrity ati nitakimbia ukinisalimia. Sitakusalimia hivi kama rais, nikipita nitakusalimia na mkono yangu tu vizuri, tuongee. Kama uko na kangumu kule wawili, tuachane. Kama niko na kanywaji, kama nika chrome tupige. Sawa? Wacha kushinda kuniambia uliniona. Hao watu wa kusema nilikuona, nilikuona, si ufunge macho ukinionanga basi. Mimi nikikuona na nakujua nitakwambia hi, mambo, uko sawa? Tuachane. Subuhi na akili huko. Wacha kunionaona huko nje. Ati unaamka unaenda ati kwa interview. Interview ya mtu yenye uko alikuwa. Unapiga simu kabisa. Enyewe kuna wanawake hawana akili. Wanawake mimi nawaheshimu, lakini kuna wengine wenu jo. Akili ni kama mliacha nyumbani mkitoka ushago. We? Ati pip, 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 I'm here. Nimeleta Sabrina yule hapo ulicheza kidogo chini. Ungefanya hivi, ungetulia, umwambie haya. Sina evidence. Obinna, huyu ameleta evidence. Ebu fungue hizo makaratasi. Mfungue sasa kitu ambaye iko. Tunaelewana? Mfungue ile kitu iko sasa hapo mkiwa wote. Uone vile ungepata aibu wewe. Jana shetani aliingililia kidogo Sabrina, ungeaibika sana. Kama tu angevumilia tu ufungue hizo results, ujue hapo ndio aibu ingekuwa mingi kwako. Juu umeleta za Aga Khan, ziko wapi za Oasis? Ati unafika kwa show, leta iPhone. Excuse me. People are like, what? Yo. Okay, mwambie. Hey. Unatoka tu kule umetoka umekosa kuvaa suruali na unajua uko na kaswende unaweza spread everywhere. Ndio maana kesho ilinuka. Let me record this, let me record this. So record bwana yako alikuambia uko na sikiza, alikuambia kichwa yako haifanyi kazi. Alikuambia kichwa yako haifanyi kazi. Hata tukiangalia tu kwa records hapa about you, about you, about you na bwana yako, about you. About you, tukisema tu vizuri. Ngoja nikutafutie. Wewe nikutafutie. Lazima nikutafutie, nikuoneshe vile alisema kwanza kabla hata hajakanyanga Kenya. Ndio usikie what he said about you. Ai. Obinna unafaa uite watu wa kufumigate. Obinna unafaa uite watu wa kufumigate huko. Watengeneze. Thank you, Monique. Eish. That's lots of love. Unashinda ukisema oh mimi na thank you so much. Wow. Nimechanganyikiwa guys, wacha hizi gift zipite kidogo. Yeah, thank you. God bless you. Ati alisema ati my man, ati daddy, hello daddy. Una hang. Na hang. Ni gift zimeingia. Tap basi nisihang. Nikiwa sawa mniambie. Na hang. Nina hang mpaka saa hii. Nina hang bado. Niko sawa? Sasa unasikia? Unasikia? Uko poa? Sawa. Sasa ati hello daddy. Hello, I'll call you after the show. Daddy yako ako wapi? Daddy yako ako wapi? Pigia wazazi simu waulize kule umekosea bana. Njia ulipita kitambo. Ati baba yako. Hello daddy. Hello daddy. Hello daddy. Hello daddy.
Let me record this. Record what? Kiingereza yenyewe uelewi kama huwezi sikia. Kama huwezi ambiwa, kama unaambiwa I have hung my boots. Unafikiria ni kama za kuweka kwa kamba hanging line. Yeah? Unasikia kama ni hanging line. Mtu anakuambia nitakukula wewe na mama yako. Alafu bado unasema ay, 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 ay. Mimi nakula wewe na nyanyako na shashako. And I'll see you for defamation. Wewe unaweza simama kotini ujibu hata. I will sue you for defamation. You would have started suing your own broki for saying that atakula nyanyako na mamako. But hukumshtaki. If your man can say anything, let me tell you something. If today unajua naongea hivi juu haka kamelala, angekuwa ameamka nini singekuwa naongea. Sikiza, if today I come online, I speak negative about her, whatever you will pick, whatever lines you will pick from then, hata ukienda kuiongea mahali haitakuwa inafaa kuniuma kwa sababu ni mimi nimeongea. Ni mimi nimeongea. Ni mimi kwa relationship, you are always the ambassadors of your relationship. If you don't talk anything, we will not know it. So we will not have any point to speak. And you will not tell us it is at letter B. We finance. Toa hapa hiyo mavinyako inakaa windsock. Na si windsock peke yake, inakaa ile ya JKIA. Na si JKIA peke yake. Inakaa kama nini ile ya kuweka kwa shule. Kwenda bafu. Toa ujinga hapa. You are a brand ambassador of your relationship. When you bring something online here, we will speak what you have shown us. We will speak what we have seen in you. Because this is public platform. And I, Peter Kioi, I am a tea master. Mwiti is a tea master. You will find other people that will discuss the same things at the same time. You understand? So whatever you publish here, it is now our business to know the deeper part. Unaelewa? She has no brand. Yeah, she's the brand ambassador of Kaswende. She's the brand ambassador of Kaswende. Hiyo ndio brand yake. Sawa, ni mkuu wa Kaswende Kenya. If your man talks, if your man comes and talk here and talk negative here, eh? If your man comes and say nonsense here, unakuja kusema wacheni kuniambia the bar was too low for her. There was no bar. There was no bar there. There is no bar. Na mimi ngoja. Sikiza hii.
Kama sasa mtu kama anapeta, she's 36 years old. Anawadanganya sijui ako 27. She's 36 years old. Amezeeka, ukimwona kwa uso peke yake unaweza fikiria ni mzee kope. Kamezeeka hata hakana mbele wala nyuma. Kama mtu kama hako sasa kana, why would she even insult my wife? Nimemwona kwa hiyo interview wakiwa sijui na huyo mbiriki mwingine wa nani anaitwa nani? Wakiwa na sijui Starchelop. Starchelop ni malaya wa mtaa. She's just a nobody. Nobody knows about Starchelop. Wakiwa huko wanaongea ujinga how they wao ni malaya. They think that that's content that they can talk about how wao ni malaya and somebody's going to listen about it. Who cares about that? My woman, mimi si malaya. My wife si malaya. Hakuna mtu anaweza kuja hapa aseme yeye sijui wamedate na in any way or the other. Have you ever seen my wife? Have you really ever seen my wife? Do you know how beautiful my wife is? My wife has akona art. She's beautiful. Akona body. She's young. Yani almost 4 years younger than Mbilikimo. Not even 4. Actually, she's 6 years younger than Mbilikimo. Then you tell me that I need to be nikuwe na wivu juu ya Mbilikimo mkora mimi. Mimi and my wife, we have a very huge chemistry. My wife understands me and I understand her. Me, I've never cheated on my wife. Just because I make noise here and I make a fool of myself, it doesn't mean that I'm a cheater or I disrespect women. No. Forget about the TikTok content and me. I mean, as a person, in fact, let me tell you this. If there's somebody who respects women in this world, is me. Because I work with women. In fact, 90% of the people I work with, they are women. And I respect them so much. And I've never disrespected any woman who, any woman who works for me. So you cannot tell me that I disrespect women. The person who disrespect women ni mwanamke mwenye anakubali, mwingine anakubali akuwe bibi yake. Huyo ndio anaweza kuwa, huo ndio umalaya. Hao ndio wanaitanga malaya because all they care about is, they think they can use us, but we use them instead. Kama sasa mtu kama anapeta, she's 36 years old.
Anawadanganya sijui ako 27. She's 36 years old. Amezeeka, ukimwona kwa uso peke yake unaweza fikiria ni mzee kobe.
So when I was telling you that we are the brand ambassadors of our relationship, if today amemuita Mzee Kobe, so mimi kuna shida gani nikija kusema Hannah Benta the Mzee Kobe? Si ni mume wake amemuita hivyo? She's the one saying this is my husband, and the husband in the other hand is saying you are a malaya. And let us articulate points from this conversation. Amesema, do you know my wife? Let's go to Hannah Benta. Let's refer to what Obinna asked yesterday. Hannah Benta was asked, do you know Nancy? She said, I don't know. Who knows Nancy? It's Captain and Nancy. So why is Nancy not being insulted in this manner and she's not in the picture in this drama, but you are in the center? Why? Just because whatever he say. Akisema uko na 36 years unakaa mbilikimo mkora, wewe ni mzee Kobe. You are. Because that is what you have been told. I am a very good student na nasikizanga na najua literature. When somebody is mocking you na amesema you think you are using him but they are using you. And that's why you are used. You pay the tickets for Dubai. You are used. He's there because of you. You are used. Wewe ndiye alikuja kwako. You are used. Ulikuliwa mpaka ile ulienda ukajisema kwamba wewe mwenyewe ulienda kusema kwamba ulikuliwa ukiwa unanyesha na ukapata kaswende. You are used. Mwenye kutuambia kaswende ni nani? Amesema yeye ndiye amesema ulikuwa na kaswende, sio mtu mwingine. Nobody brought these issues here. You are used. How? He's the man who said you are, he's the man who said nitakukula wewe, nikule nyanyako na nikukule nikule mamako. Sawa? Alibakia kusema atakula mtoto, ni baada ya kuona mtoto. Tunaelewana? So mimi mniambie makosa yangu iko wapi? Wakati tulikuwa, unajua hakuna uchungu mbaya kama wakati tulikuwa tunampigania akipigwa tukifikiri ako na akili. Mi hata niko ready kuwa arrested na hata nikuwa arraigned in court. I will just speak my mind the way it is. Like I will say very well, whatever we are discussing is whatever we have online. And it is true. It is true. Women respect each other when the respect has been earned. You earn respect so that people can respect you. You cannot tell me I respect you while your disrespect is shouting and calling, wanting. You cannot tell me that. You cannot tell me to respect you when you are disrespecting yourself. You cannot tell me to cleanse your makosa where you have defiled yourself. Remember? Unasikia? Umesikia? Alichezwa kila kona. Kila kona. Umesikia? Nimeona comment hapo imesema addressing someone from Mlolongo and somebody is in Kilimani. Excuse me. Excuse me. Niko hapa Mlolongo na niko sawa hata nikikula mutura. Hapo Kilimani na Kileleshwa ndo kuna shida kidogo, kuna makosa. Kuna makosa yamefanyika hapo. Unaita mtu bwana mwenye anakuambia.
Kama sasa mtu kama Hannah Benta, she's 36 years old. Anawadanganya sijui ako 27. She's 36 years old. Amezeeka, ukimwona kwa uso peke yake unaweza fikiria ni mzee kobe.
Na kweli ukimwangalia unaona kobe. Ukimwangalia unaona kobe. Nikiangalia mtu ninaona kobe. Naona, nikiangalia mtu naona nini? Kobe. Unaelewa? Kama mtu ni kobe ni kobe. Tuelewane. Sawa? Tumesema waje sikize hii kitu.
Si Wakisii ndio wabaya. Wachana na kulalamikia Wakisii. It is not the Kisii that are bad. The some of them, not all. Not all Kisiis are bad. You should differentiate. Not all Kisiis are bad. Some. Some of them. I will not want to dwell on that too much. That's a dose for today. She keeps on posting and talking about me. I come with more strokes. Piga yeye. Kuna mtu na chat na yeye. Sasa hii inanifanya kuwa confused. Obinna show alikuwa no, Obinna should now stop bringing all this. Obinna ulikuwa mtu tulikuwa ni watu we are watching you from all the corners of the world. Wachana sasa na kuleta vitu kama hizi. Sawa, huyu kinyangarika alikuwa anakuja kufanya nini kwa show? Hata usilete, hata Obinna amemnyima show, amesema hawezi mleta tena kwa sababu haitakuwa na any importance. Kama ni Kaswende ashaongelelea na tushajua who is guilty. The person who walked in the show could get crushed na kuharibu na nini is guilty. Yes. Mwenye mavi unuka na mwenye mavi hujishuku, na huyo mwenye alijishuku ndiye aliamka kwenda kupeleka results za Aga Khan na matibabu tulianza Oasis. Obinna, give us some content again bana. We understand very well that you want to bring another show, but let me ask Obinna 2 or 4 questions. If people would say that it was a setup for you to bring chaos and confusion in the show, how did you allow Anabenta to even come to the show? How was she timely that she knew that leo kutakuwa na hiyo interview na lazima kutaongelea kitu fulani? And then Obinna, you should learn to take what you should learn not to take what you want others not to take as well. You will learn to take what others want to take. That is my point. Why? When people insist on questions on you, you walk out of the show. But when people are there, when you bring people to your show, you insist, because I saw it very well that will insist one question twice. Huyu mtu hakuwa anataka kuongelea the same topic, so ongelea topic ingine, but you insisted, na angetembea out of the show, ungesema ni disrespect, but you cannot take this as well. So when you are insisted on something, be jibu hiyo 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 unaambiwa it is being insisted on that. Sini sawa. Tuliacha mambo mengi. Na siku hizi umeanza kuwa mtu wa clout chase or left right center. Mimi siwezi kukuadvise because you have a bigger show, you are bigger than me, but rake mashow za umbwakini. Utupatie kitu tunaweza consume. Obinna, you are my friend. Tupatie kitu ambaye tunataka kuconsume. Sasa okay, imagine your kids watching Kaswende family addressing mambo ya mboro kunyonyana. Your kids, the way we respect them, the way we see them, the way you are raising them, alafu wanakuja kwa show, they are watching the dad. The dad is discussing about kuma na mboro. Eh? Because that is what the Kaswende family was about to come and discuss there. Imagine the whole world watching some sort of content. Sisi mpaka inabidi useme this is not TikTok live, because this is where we are allowed to talk everything recklessly. Then you bring some sort of people who have no decorum to the show and just wanakuaibisha. Sio unajua uliaibika, ilikuuma pia wewe. Wewe Obinna, ilikuuma. Ilikuuma pia wewe. You cannot see Lola watching that. I cannot see Lola watching that. I cannot. I can now imagine some kinds of people who are watching, the people who respect Obinna, the people who are looking up to the show, the new people who are waking up in the morning saying that they want to be like ABCD, but sort of clout chase and nini. Na hata yeye kwa clout, it was really total embarrassment, man. Thanks to culture. Culture, you protected that woman. At least Kuna vitu mbili ilifanya Culture atoke hapo. Niseme nisiseme? Niko na kisirani leo. One, I cannot be here. Tumekaa kwa kiti. Tukae kwa kiti hivi kwa show. Huyu na huyu alikuwa ameolewa na bwana mmoja na huyu ndio mke wangu. Alafu yule anaambia mke wangu, unajua vile ulikuwa unavuruta mboro ukinyonya. Unajua huwezi sikiza hiyo. Umesikia? Siwezi sikiza sasa ati story ya ex yangu ikipeanwa. Kwanza kama ni mimi singeenda hiyo interview. Unaona? Hiyo ni kitu rule number 1. Hakuna mwanamke au mwanaume anaweza vumilia kusikia hayo maneno ati oh, unajua unajua vile ulikuwa unavuruta mboro. Hey, that one, yeah, man. Hey, wewe. Hey, lakini kuna mahali Culture ameniangusha. Ungesema kabla utoke kwa hiyo show unataka kamino. Unataka kamino, kamino toto ngapi? Tatu. Uletewe. As you walk out of the show, hiyo mbilikimi kimekaa hapo, mwagia hiyo kamino kwa uso na uende. Ingekuwa kudos. Alafu ukute Culture anyonywi. Culture naye alikuwa amelegea tu hapo. You know, Culture, I cannot blame him. He's a comedian. He's a comedian, man. Yaani ingekuwa ni, wacha niwaambie, ingekuwa ni mimi sasa na yeye hapo. Eh? Ningeidisha pombe nichanganye tatu. Nimwage imuwashe. Unajua pombe vile inawashaka mtu wewe ukimwagiwa. Ai. Ati wewe ulikuwa unanyanyana, ulikuwa unang'ang'ana. Ati ulikuwa, hey man, I cannot listen to that when talking to my woman. Culture was bold enough to tell her, wewe is my woman. A true man will protect you. Culture is busy protecting his woman. Samir is busy telling the woman, choose yourself. Angaya, angaya. Yani, naambiwa Culture is busy saying, do not insult my woman. And then there is that person who is telling the other woman, wewe, focus na life. Choose yourself. There's two different things. Those are two different scenarios, two different people, different levels. Na kwa leo kunywa pombe sina, hebu nunueni kwanza, imefika saa ya kunywa pombe. Nunueni pombe. Hatuongei tena mpaka mnunue. Hatuongei mpaka mnunue. JD, JD. Ah, eka namba nikusota. Ni saa hizo sasa. Hata umenikumbusha, karibu nisahau kama leo nafaa kukunywa. Kaswende family mnataka nisahau routine. Na nikikunywa ndio nitakuwa wasi juu leo siwaachi. Leo siwaachi. Kula na nizumu ni nani? Wewe, nimekuona. Nimekuona una nizumu. Diana Ross cases zimefika kotini ngapi? Na zikaamuliwa ngapi? Wewe ndio mjinga mwingine. Promise you promise to buy me Tundumis kindly. Tundumis ni nini? Ama two dummies. What do you mean dummies or tundumis? Tundumis or dummies. Dummies za kufanya nini? Dummy moja ni Anabenta. Tafuta hiyo. One dummy is Anabenta. She's just a walking dummy. Did 5,500.
36 years old.
My woman. My woman. Walking mosquito. Ah, you cannot say that, man. You cannot say that, man. That was something else, man. That is something else. Ay, man. Pep. Pep. Ai, mie hapana. Asubuhi nilikuwa na watch you, tutanunua Kamba Festival is around the corner. Not mind about that.
Walking milikibo. Ah, hiyo maneno yote mnasema ninyi mnasema. Mimi sijaongea hata leo, sijaongelea mtu. Leo kwanza nimeamka vizuri asubuhi. Kuna post TikTok trends ameweka hapo yangu saa hii. Sitaki kwenda kwa hiyo trend tena. Sitaki kurudi hapo. My woman. Anyway, how are you guys? Welcome to the show. Nilikuwa nalalamika, I was ranting. Kierere ya BBOCS opposite my apartment. Oh, really? Okay. Kierere ya OCS. Kanaka bucho. Si yako address alisema kila mtu akimwongelea atamwaddress. Mwambie afungue live at address, niko tu hapa. Leo kwanza nangojea JD. Nikipatana na hiyo JD ndiye atalia vibaya sana. Hatarudia, atatii. Atasikia kama nimeamka nikawa wazimu. Hi Lynn Wanji, Baby Shark, yes. How are you? Mko poa? Niongelesheni sasa. Sasa inafaa tuongee tu, we are interacting. Wale wananizoom tokeni hapo. Tokeni kwa kunizoom, ndio maana yake nimechange tactic. Maana yake mnanizoom kwa nini? Nimeachana na hiyo topic. Kuna mwingine hapa alikuwa ananipikia matoke amelala kuanzia saa 7. Hizo matoke kwani zilikuwa zinakuja na reverse? Amuka jamani. Toa kofia ufanye nini? Peter niliwaona jana. Hiyo ni jana. Leo pia umeniona. Waende tupige udaku. Nani hao? Nani hao wanadidi? Atupige udaku gani? Unajua? Nyinyi ndio mnafahamu, niambie iko hivi na hivi. Tuelezee kuhusu hili. Tawaelezea. Anaonekana kwa kioo, acha atulie. Nini? Cha relax. Hataki kuonwa. Nafikiri huyu ni yule mwenye anakimbilia kamera kila mahali akifuatafuata kamera aonekane. Nafikiri wewe ni yule mwenye anataka kuonekana kwa kamera zote Kenya. She knows what she wants in life. Period. She knows what she wants in life. Thank you for the donut. Habari yako?
Poa Peter, mambo?
Eh?
Poa.
Sema.
Ngoja.
Niko poa.
Peter,
Hey.
mambo?
Sina time yako. Sina time. Hiyo time ndio sina. Hiyo ya kukusikiliza ndio sina. Wewe toka enda ongea na mwenzako huko. Mimi sina. Sina hiyo time. Ukusikiliza mimi hivi. Wewe unatafuta mtu mwenye ako na madharau. Mimi nikiamua kukudharau na kudharau kabisa. Sina hiyo time. Nikusikilize ukisema ni upuzi. Nisikilize mtu anaongea ujinga. Hakuna kitu unaweza kuniambia. Hai Sigei. Hakuna. Hakuna. You can never tell me anything. Yaani sasa Lady Jacqueline wants me nikae chini nisikilize theories za upuzi. Like Peter Kioi ulikuwa unapangiwa kuuawa, si niuawe. Eh? Si niuawe. Kwani wewe ndio utakufa ama ni mimi? Oh, Peter Kioi, Okari wanted to kill you. Okari wants to kill me at the same time anakuja hapa kwa ile hivi yangu atanisupport. Kwani mtu anataka kuua na kusupport tena? Eh, na hiyo sina bada. Hiyo time ndio sina. Hata anasema anataka kucharaza, anataka kucharaza na mwambie anicharazie huko mahali yuko. Mwambie anicharazie penye yuko huko. Na ninafaa niende studio sasa nitafute ngoma ya Lady Jacqueline tena. Peter Kioi siku hizi ulisha fashion ng'ombe hii ya Buffalo. Sawa Paul Josephat. Wacha nikuangalie kwanza uko na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.